Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu. Karibu tena katika siku nyingine na wakati mwingine wa mwendelezo wa kipindi chetu, kipindi ambacho kinakujia kwa udhamini wa Mnukwa Global Visa Consultant, ambao sio tu washauri wako, lakini vile vile ni wasaidizi wako ikiwa katika siku za usoni na kusudia kuelekea katika nchi za ughaibuni, nchi kama za Canada, Marekani, Uingereza, nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na Australia. Unaweza kuwasiliana kupitia namba zilizoko chini ya tangazo kwa msaada, ushauri pamoja na mwongozo. Tukielekea katika uchambuzi wetu wa leo, bila shaka hapa pamekuwa kuna harakati ambazo zimekuwa zikiendelea za mazungumzo baina ya nchi ya Israel pamoja na kundi la Hamas kupitia kwa wale wasuluhishi wa katikati ambao tunaita mediators kwa lugha ya Kiingereza. By the way, kinachoonekana mpaka sasa hivi ni kundi la Hamas inaonekana limeridhia kupunguza baadhi ya masharti kadhaa ambayo ilikuwa ameweka kama ni sehemu ya kufikia katika makubaliano baina yake na Israel. Na hii ni kutokana vile vile na msimamo wa Israel kwamba makubaliano yote ya amani yatafikiwa kwa mujibu wa masharti ya Israel. Lakini vile vile hii ni ishara ya wazi ya madhara ambayo yamekuwa yakiendelea kusababishwa na mashambulizi ambayo yamekuwa yakifanywa na nchi ya Israel au na jeshi la IDF, ikiwemo kama tukio lililotokea karibuni la kuuliwa kwa waandishi wa habari takriban 6 kwa wakati mmoja, ukiachilia mbali waandishi wa habari waliouliwa katika wiki moja ama wiki mbili iliyopita katika mji wa Gaza City takriban. Lakini mashambulizi yaliyotokea karibuni yametokea katika Al Nasri Complex Hospital ambayo ni center, maana yake inakusanya hospitali takriban kama tatu, maana yake Al Nasri Hospital yenyewe, lakini vile vile inakusanya hospitali kama ya Rantisi, lakini vile vile inakusanya hospitali kama ya Eye Hospital ambayo actually ni sehemu kubwa, lakini mashambulizi yaliyofanyika maana yake yamefanyika mashambulizi mara mbili katika mahala pamoja, kiasi ambacho imeweza kupelekea kufariki kwa watu takriban 20 na ikiwemo na waandishi wa habari kadhaa takriban 5 mpaka 6 ambao vile vile wamefariki, jambo ambalo Rais Donald Trump amezungumza kwamba hajafurahishwa na hicho ambacho kimejitokeza. Lakini vile vile Eyal Zamir ambaye ni mkuu wa majeshi wa nchi ya Israel amezungumzia swala la kufanya uchunguzi kuhusiana na hicho ambacho kimejitokeza, lakini maana yake ni mwendelezo wa kile ambacho kimetokea katika siku kadhaa nyuma, lakini mwendelezo vile vile wa madhara ambayo yamekuwa yakijitokeza kutokana na mashambulizi ambayo yamekuwa yakifanyika katika maeneo tofauti tofauti katika eneo la Gaza. Kwa hiyo kinachoonekana mpaka sasa hivi kwa taarifa ambazo zinatoka zinaashiria kwamba Hamas inawezekana wakakubali Israel kubaki katika sehemu ya Philadelphia Corridor, lakini vile vile katika zile buffer zone ambazo zilikuwa zimekuwa suggested au zimependekezwa na Israel kuzunguka katika sehemu ya Gaza, inaonekana kwamba kwa kiasi fulani zitaendelea kusalia, jambo ambalo kama litabaki katika muundo huo, maana yake itakuwa ni ushindi mkubwa kwa Israel, ushindi mkubwa wa kistratejia, kwa sababu Ron Dermer ambaye ni mmoja katika mawaziri wa serikali ya Waziri Netanyahu ambaye amekuwa mara nyingi akishiriki katika hizi mijadala baina ya kundi la Hamas pamoja na nchi ya Israel, alipata kuzungumza siku za nyuma kwamba ikiwa Israel wataweza kubaki katika sehemu ya Philadelphia Corridor, wakaweza kubaki katika sehemu ya Netzarim Corridor, maana yake hii itakuwa ni strategic victory kubwa au itakuwa ni ushindi mkubwa kwa upande wa Israel. Pamoja na kwamba katika siku za karibu tokea tarehe 6 Waziri Netanyahu amekuwa akikaririwa akizungumza kwamba wana mpango wa kuvamia katika upande au kushambulia na kuichukua sehemu ya Gaza City, ambapo kila tunavyojaribu kuitazama hii plan, kwa sababu kinachoonekana mpaka sasa hivi Israel wanajaribu kufanya build up, wanajaribu kutengeneza mipango na kusogeza sehemu ya jeshi katika maeneo ambayo yanakaribiana na maeneo ya Gaza City na kufanya baadhi ya mashambulizi ambayo wamekuwa vile vile wakariri kuyafanya. Lakini tunachokiona ni mwendelezo wa general plan. Ni mwendelezo wa general plan kwa sababu katika siku za nyuma Israel walijaribu kuzunguka maanake maeneo ya kaskazini baada ya kuchukua sehemu ya Netzarim Corridor, walikuja na plan ambayo ilikuwa imependekezwa Na mmoja katika makanali wa jeshi au majenerali wa jeshi la Israel ambao walipata ni wastaafu actually, anayejulikana kwa jina la Giora Eiland, alipata kupendekeza general plan kwamba ili kuweza kuwadhibiti Hamas inabidi Zunguka eneo la kaskazini, maeneo sehemu anakusudia maeneo kama yale ya Gaza City na maeneo ya Northern Gaza. Haya maeneo yote katika siku za nyuma yalipata kuzungukwa, na target kubwa zaidi ilikuwa ni kufanya mashambulizi katika maeneo ya Jabalia Refugee Camp, lakini vile kufanya mashambulizi katika maeneo ya Beit Lahia, maeneo ya Beit Hanun, maeneo kama ya Zaitun. Mashambulizi yalikuwa yakifanyika kwa kipindi kile, lakini kinachoonekana ni kwamba ile plani haikuweza kufanikiwa, haikuweza kuwork out. Kwa hiyo Israel walitupilia mbali ile plan ambayo walikuja nayo kwa kipindi kile, na sasa hivi hichi ambacho kinazungumzwa cha kuchukua sehemu ya Gaza City, maanake ni ile ile plan ya general plan ambayo inaonekana mwanzo ilikuwa imefail, kwa sababu ukichukulia plani ambayo inaizungumza ya kuchukua eneo la Gaza City, maanake Gaza City inapatikana juu kidogo ya Netzarim Corridor, lakini vile vile inapatikana chini ya Northern Gaza. Kwa ina maana unakuwa umefanya ile ile blockage ya kuzuia kwamba watu wasitoke kaskazini kuelekea katika upande wa kusini. Na ndio maana mashambulizi mengi yanaonekana sasa hivi yanafanyika zaidi katika maeneo kama ya Jabalia Refugee Camp, katika maeneo kama ya Zaitun, katika maeneo kama ya Sabra, ndio maeneo mengi yamekuwa yakishambuliwa. Lakini vile kuna mashambulizi mengine yamekuwa yakifanyika katika maeneo ya Sheikh Ridwan ambao yanapatikana katika upande wa magharibi karibia na sehemu ya bahari Mediterranean, lakini vile vile Al-Jala imekuwa ikifanyika pia mashambulizi ya namna hiyo katika maeneo kama ya Jabalia Nazla yamekuwa pia yakifanyika mashambulizi, ambapo inaonekana pia aina ya mashambulizi yamekuwa yakikusanya pia aina ya gesi ambayo ni kama sumu ambayo watu wamekuwa wakivuta, inaleta shida katika upande wa upumuaji, na ndio maana imekuwa ikishauriwa katika maeneo kama ya Al-Jala, katika maeneo kama ya Jabali ya Nasla na katika maeneo kama ya Sheikh Radwan, watu wamekuwa wakishauriwa wavae vitambaa ambavyo wanakuwa wanavitia maji kwa lengo la kuzuia ile gesi isiweze kuleta athari kubwa katika vifua vyao. Kwa hiyo tunachokiona mpaka sasa hivi ni Israel wanajaribu kutumia plani ile ile ambayo mwanzo ilikuwa haijawa successful, haijafanikiwa, pamoja na kwamba pamekuwa na kuna rai tofauti tofauti kwa kuhofia madhara yanayoweza kujitokeza, kuzingatia kwamba sehemu kama ya Gaza City ni sehemu ambayo ina population kubwa ya watu, unaweza kufika hata milioni 1 idadi ya watu wanaopatikana katika eneo la Gaza City. Lakini aim kubwa ya Israel ni ile ile kwamba wanachojaribu kusudia kukifanya ni kufanya dismantling, kuharibu sehemu ya miundombinu ya kundi la Hamas, lakini vile vile kutaka kuharibu sehemu ya uwezo wa kisiasa au wa kiutawala wa kundi la Hamas, wakiamini kwamba sehemu ya Gaza City ndio sehemu ambayo ndio kama makao makuu ya Hamas. Kauli ambazo kwa wakati mwingine pia zimekuwa zikikaririwa kipindi mashambulizi yanafanyika maeneo kama ya Khan Yunis, zimekuwa zikikaririwa kauli za namna hiyo, au katika upande wa Northern Gaza zimekuwa zikikaririwa kauli za namna hiyo za kuonyesha kwamba hizi ndio bezi muhimu za kundi la Hamas. Kwa hiyo tunachokiona ni kwamba Israel wana plani hiyo ya kukusanya wale reservists karibia 60,000 ili kuweza kuwaingiza katika sehemu ya Gaza City, eneo ambalo actually sio kubwa sana kwa kiwango hicho. Na hili tunaliona kwa upande mwingine kwa sababu pamoja na kuzungumza hivyo, lakini inaonekana kwamba kuna azma ya Waziri Netanyahu kupeleka wajumbe zaidi pale inapoonekana kwamba kuna umuhimu wa kwenda kufanya negotiation. Kwa hiyo inawezekana ikatumika kama ni tactics au kama mbinu ya kuweza kuongeza pressure kwa kundi la Hamas ili iweze kukubaliana na masharti ya upande wa Israel. Pamoja na kwamba bado tunaona kwamba kazi ni kubwa, bado Israel wana kazi kubwa sana katika eneo, namna ya control eneo la Gaza. Na hii tumekuwa tukikariri mara nyingi kwamba shida kubwa ya jeshi la IDF ni kwamba mpaka sasa hivi limeshindwa kuweza kufanya clearing, kuweza kusafisha eneo la Gaza, na ndio maana imekuwa namna wanavyofanya operesheni zao zinawalazimu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kurudi tena na plani zile zile. Ukiangalia general plan iliyotumika siku za nyuma ndio hii mfano inakuja kufanyika, isipokuwa kilichotofautiana tu ni kitu kimoja. General plan ilikuwa inakusanya eneo la Gaza City na eneo la Northern Gaza, lakini plani hii ambayo wanakuja nayo sasa hivi ni plani ambayo inakusanya sehemu tu ya Gaza City peke yake. Maana yake ni kama kuifanyia total embargo, kama kuizunguka ile Gaza City peke yake, ndio tofauti. Lakini structure wanaokuja nao ni structure ile waliokuja nayo mwanzo na ikawasumbua wakashindwa kufikia katika malengo. Na hii ni kwa sababu ile ile kwamba Walichotakiwa kukifanya kuanzia mwanzo, itakiwa kama wanasema wanaanza kufanya operation kuanzia katika upande wa Northern Gaza, maanake waende hatua kwa hatua kwa kuchukua taratibu maeneo ya Northern Gaza. Lakini mistake kubwa inayofanyika ni ya kuingia kiujumla. Gaza sio eneo kubwa sana, lakini mnapoingia kiujumla na ile hali kwamba upiganaji wa eneo la Gaza unahitaji ushindi wa sehemu mbili, lazima uweze kushinda katika upande wa juu ya ardhi, lakini vile vile uweze kushinda katika upande wa chini ya ardhi, kwa kuzingatia hata katika siku za nyuma wanajeshi wa kundi la Hamas waliweza kufanya ambush katika sehemu ya bezi ambayo by the way ni bezi ya wanajeshi wa Israel. Waliweza kufanya ambush, wakaingia takriban 12 mpaka 18, wakafanya mashambulizi na vile vile wakaweza kuondoka. Hata kama walipata madhara ni baadhi, lakini wengi waliweza kuondoka. Na ishu kubwa ilikuwa ni kwamba IDF au Israel walikuwa hawajui zile tunnel, hawajui zile njia za chini ambazo Hamas wanazo katika maeneo ambayo wenyewe wameweza kuweka base. Kwa ina maana ushindi wa vita ya Gaza ni ushindi ambao unaweza ukawa determined au unaweza ukazingatiwa katika upande wa juu ya ardhi na katika upande wa chini ya ardhi. Ukiweza kushinda upande wa juu ya ardhi, maana yake chini ukishindwa kupadhibiti, automatically maana yake hiyo vita bado inaendelea kuwa ngumu, na ndio kitu ambacho inaonekana kwamba kimekuwa kinawasumbua Israel kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo bado tunaona kwamba kuna movement hiyo ambayo inaonekana kwamba inawezekana ikawa inaashiria kutaka kuweka pressure kwa kundi la Hamas waweze kukubaliana na hilo, lakini vile vile tunazingatia pia baadhi ya condition au masharti ambayo yamekuwa kila siku yakiongezwa na by the way Waziri Netanyahu, kwa kuzingatia kwamba proposal ambayo ilipata kwenda ya siku za karibuni haikuwa na majibu ya moja kwa moja kutoka katika serikali ya Israel. Na kingine ni kwamba moja katika masharti yao ilikuwa wanataka kwamba wale captives watoke wote kwa wakati mmoja, jambo ambalo inawezekana kwamba Hamas wasiweze kukubaliana nalo moja kwa moja kwa sababu ya kuzingatia kwamba hata hiyo ceasefire inayozungumzwa ni ceasefire ambayo ni temporary ceasefire, ni ceasefire ya muda mfupi ambayo maana yake haina uhakika wa moja kwa moja kwamba baada ya ceasefire hiyo kuisha watarudi tena katika mapigano, au inawezekana ikawa ni step ya kuelekea katika permanent ceasefire, jambo ambalo pia kwa upande mmoja au mwingine tunaona kwamba inawezekana lisiwe na faida kwa moja kwa moja kwa Waziri Netanyahu ambaye inaonekana ndio amekuwa akichezesha mwenendo wa siasa ya mgogoro huu. Lakini kwa Israel kuendelea kuamini kwamba wao wana upper hand katika hili, vile vile inaweza kathibitishwa na kauli ambayo imezungumzwa na Benny Gantz ambaye actually alipata kuwa mkuu wa majeshi wa Israel, lakini vivyo ni mpinzani wa kisiasa wa Waziri Netanyahu, ambaye alipata kushauri siku za karibuni akasema kwamba ikimpendeza Waziri Netanyahu, maana yake inaweza ikatengenezwa serikali tena ya mseto ambayo itakusanya pia wapinzani. Na akawataja baadhi ya watu, kwa mfano akamtaja Avigdor Lieberman ambaye anamiliki kile chama cha Israel Beiteinu, lakini vile vile akamtaja mtu kama Yair Lapid pamoja na yeye Benny Gantz pamoja na Waziri Netanyahu kwamba wanaweza wakatengeneza serikali ya pamoja ambayo aim yake kubwa ni kuwa rescue, kuwatoa wale captives kutoka katika mikono ya Hamas, na kisha baada ya hapo wakatengeneza plan kwenye mwaka 2026 ya kukusudia kwenda katika masuala ya uchaguzi. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba wanaamini kwamba wapo katika position nzuri ambayo inawezekana ikawa support wao kuweza kufikia katika malengo, lakini tukumbuke kwamba hayo yote bado yamekuwa yanategemea vile vile msimamo wa Hamas, kuzingatia kwamba Hamas wanao captives, na hiyo ndio karakta pekee ambayo wamebaki nayo katika swala la mgogoro huu, na kitendo cha kukubali labda captives waweze kutoka wote kwa wakati mmoja pasi na kupatikana makubaliano ya moja kwa moja ya kwamba kipi kinachofuata baada ya hapo, ikiwemo kwamba swala la nani anakuja kutawala katika eneo la Gaza baada ya mgogoro, ikiwemo swala la makubaliano ya amani, makubaliano ambayo yanadumu kwa muda gani, ikiwemo garantii kutoka kwa baadhi ya wadau muhimu kama Marekani imekaa katika muundo gani. Ni mambo ambayo bado inaonekana kwamba hayana uelekeo mzuri au hayana tafsiri iliyokuwa ya wazi kiasi ambacho inaweza ikazuia baadhi ya nadharia ya kwamba Hamas wanaweza kukubali kuachia captives wote. Kwa hiyo by the way, bado tunaendelea kuangalia mwenendo wa jambo hili pamoja na madhara ambayo yamekuwa yakiendelea kuonekana katika eneo la Gaza, ikiwemo vifo vya watu kufa kwa njaa, vifo vya mashambulizi ambayo yamekuwa yakifanyika mtawalia, kuanzia katika upande wa kusini, maana yake katika maeneo ya Khan Yunis, katika maeneo ya Deir el-Balah, katika maeneo ya Gaza City, katika maeneo ya Northern Gaza, imekuwa ikifanyika mashambulizi randomly kwa wakati mmoja, kiasi ambacho ni kama lengo lake ni kuwafanya raia wa Gaza waone kwamba eneo la Gaza si eneo la wao kuishi, ni eneo ambalo wao wanatakiwa tu waweze kuondoka wakati wowote kwa hiari au kwa lazima. Kwa hiyo bado tunaendelea kutazama mwenendo wa jambo hili tukitaraji kwamba kuna uwezekano mkubwa ndani ya siku kadhaa mbele, iwapo Israeli wataweza kujibu baadhi ya proposal ambao au sehemu ya proposal ambayo wamepelekewa kuhusiana na kile ambacho Hamas wamekubali kukipunguza katika sehemu ya masharti yao kufikia katika makubaliano ya amani, lile ambalo litakalokuwa wamelijibu Israel, maana yake linaweza likatoa taswira nyingine iliyokuwa bora zaidi ya hii ambayo tumekuletea. Jina langu naitwa Maulid Ali Mnukwa, ni kuombe tu uendelee kufuatilia vipindi vyetu na ni kuombe tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.